Mtakatifu ndo injini ya biashara zote au biashara yangu ambayo iko ndani ya ufalme wa Mungu. Cha kwanza kabisa ambacho kilibadilika kipindi ambacho nafanya kazi kwa akili zangu na kipindi ambacho Roho Mtakatifu alikuwa ananisaidia, ni kama nilitua mzigo mzito sana kwenye maisha yangu.
Naam. Naam. Twaje?
Biashara yangu inaitwa Ageless Trends.
Jina la biashara yako kidogo sio la kawaida. Kuna siri hapo kwenye jina. Naona hata unafurahi. Kuna siri kwenye jina Ageless.
Yeah, Ageless. Ageless ni kitu ambacho kina mwendelezo na hakina mwisho. Kwa hiyo nilitamani sana kuwa na biashara ambayo ina mwendelezo. Roho Mtakatifu akaniambia anza na wazo hili hapa, hilo la kwanza, tuone tunalifikia wapi. Kwa mfanya biashara yote anajua, ukiwa ndani ya biashara wazo linazaa wazo linazaa wazo. Kwa mwanzo wangu ulikuwa ni huo, kuuza vitu vya kina mama na urembo, lakini zaidi tunajua baba yetu anaitwa mzee wa siku.
Naam.
Yaani hapitwi na wakati, siku zote yani yupo active, yupo alive. Watu wamekuja, wameondoka, wamemwacha yeye bado yupo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia hakikisha sasa vitu vyako unavyoviuza ni ageless. Mtu yote anaweza akavitumia, viwepo dukani kwako, na sio vile vitu ambavyo vinapitwa na wakati kirahisi. Kwa hiyo hata kwenye kuselect au kuchagua vitu vya kuweka dukani kwangu, Roho Mtakatifu ananisaidia sana kutokana na jina ambalo yeye mwenyewe amenipatia.
Amekupatia. Na kwa haya uliyozungumza kwamba ni ageless kwa sababu ni kina mwendelezo kisichokufa, kisichopitwa na wakati.
Na kisichopitwa na wakati.
Kuna nafasi gani ya usimamizi katika hili jina, katika hii biashara? Kwa sababu hakuna wazo la Mungu ambalo unaweza kulisimamia kwa namna ya kawaida. Inahitaji Roho wa Mungu kusimamia wazo la Mungu. Kuna nafasi gani ya usimamizi katika biashara yako personally, na usimamizi binafsi pamoja na kama una mtu ambaye unasimamia naye, kuna nafasi gani ya Roho Mtakatifu na usimamizi katika biashara yako?
Okay. Kweli Mungu akikutuma hakutumi peke yako. Hamna namna unaweza ukabeba wazo la Mungu peke yako, ni zito sana. Lazima Mungu atakupa watu wa kukusaidia. Sasa kama linapokuja swala la wazo la Mungu, naye Mungu waga ana namna yake hicho kitu anataka kifanyike, na ana namna yake kwamba hawa ndo watu wangu ambao nakutuma pamoja nao ukafanye kazi pamoja nao. So hata katika mara kwanza nilikuwa nafanya peke yangu, lakini kazi zilivyozidi nilihitaji kuwa na mtu ambaye atanisaidia. Nikaanza kumuomba Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu umeniambia kwamba utaniinulia watu kwa ajili yangu. Nataka nione watu wanakuja kunisaidia.
Naam.
Nikaanza mwenyewe kutunga, kudesign, nataka huyu mtu awe hivi, awe mwaminifu, nataka huyu mtu, ikaanza kumuomba ya.
Kaanza kumuumba.
Nataka huyu mtu awe ana uwezo mkubwa wa kufikiri, nataka huyu mtu, nakumbuka kuna vitu vikubwa nilivisema, nataka awe mbunifu, awe anajua sana marketing, na awe mtu ambaye anajua kupanga, yani ile kupanga nani vitu vya pale dukani.
Naam.
Roho Mtakatifu alinijibu tu kwa siku moja nimekaa akaniambia uwe mvumilivu na beginners, watu wanaoanza.
Ndio.
Nikasema okay, mtu gani anakuja kwenye maisha yangu Roho Mtakatifu anataka nimfundishe, lakini sikujua mtu ambaye ananiletea. So siku ya kwanza namuona msaidizi wangu, nikasema hicho sio kitu ambacho nilimuomba Mungu. Nimekaa naye tu wiki moja, hapana, sitaki kabisa.
Hiki sio kile nilichokihitaji.
Sio hichi, mimi sitaki kabisa. Yaani lakini Roho Mtakatifu akanikumbusha, kumbuka nilikwambia uwe mvumilivu na watu wanaoanza. Sasa nipende kumshuhudia Mungu baada ya miezi 6 ya kumfundisha mtu, kumfundisha mtu, kumfundisha mtu, kitu ambacho kilikuja kuumbika ni kile kile ambacho nilimuomba Mungu, nataka huyu awe hivi huyu. Sasa baada ya miezi 6 nikaona kimetokea. Kwa hiyo kuna kitu nikajifunza, nikasema kumbe mtu haji tayari amekamilika. Kwenye vitu vya Mungu au niseme maono ya Mungu, mara nyingine anaweza akakwambia umzae mtu afanane na wewe. Kwa ndo zoezi kubwa ambalo mimi nilipewa na Roho Mtakatifu katika kumtafuta msaidizi wa kunisaidia.
Ndio. Unaweza kumwambia nini mtu ambaye kwa sasa anaufahamu wa kwamba msimamizi anatafutwa akiwa yuko kamili, na sasa hivi ukiwa umeelewa ya kwamba msimamizi anazaliwa, msimamizi wa wazo la Mungu anazaliwa, na sisi tuna jukumu la kuwazaa wana wanaotufanania ambao wana akili ya Mungu, ambao wanaweza kusimamia wazo la Mungu. Unaweza kusema nini na mtu ambaye bado ana mawazo hayo kwa sasa?
Kwa mtu ambaye bado ana mawazo hayo, inategemea. Kuna level Mungu atakuletea experts kwenye biashara yako, lakini mara nyingi biashara inavyokuwa, kuna watu ambao wanatakiwa wakue pamoja na ile biashara ili baadaye waje kupata nafasi kubwa za uongozi katika biashara yako.
Ndio.
Kwa hiyo nakupa neno ambalo hata Roho Mtakatifu alinipa mimi, uwe mvumilivu na watu ambao wanaanza, uwavumilie, uwafundishe, uwalee. Yaani as long as mtu ana moyo wa kufundishika, huyo mtu sio mtu mbaya. Baada tu ya muda atakuwa vile ambavyo unapenda wewe awe. Usimkatie mtu tamaa, naweza nikasema hivyo.
Lakini kwenye maelezo yako pia mwana wa Mungu Irmina Laurent, umezungumza swala moja ambalo limenifikirisha kwa swala la utii na nidhamu. Kama kuna jambo ulikuwa unalihitaji kwa habari ya msimamizi na ukamuomba Roho Mtakatifu na kumuumba kwa namna uliokuwa unaitaka, lakini msimamizi wako alipofika kwa mara ya kwanza hukutambua kabisa au hukuweza kukubaliana na hali ambayo ulikuwa nayo hapo awali. Naona ni somo kubwa sana la nidhamu ambalo Roho Mtakatifu amekupitisha hapa. Unazungumziaje swala zima la nidhamu katika biashara, hasa ukiwa unafanya kazi na Roho Mtakatifu?
Ukiwa unafanya kazi na Roho Mtakatifu lazima uwe mtu wa nidhamu ya hali ya juu. Kwanza utii kitu anachokwambia, utakuja kukielewa mbele ya safari. Yaani ukitafuta kuelewa kila kitu hapo hapo atakuacha nyuma sana.
Naam.
Kwa sababu kuna vitu vingine anakwambia kwa nini usifanye kitu fulani, unaanza kujifikiria. Ukishahusisha tu akili yako vitu yes.
Akili yako mwenyewe
Yaani ukisoma neno la Mungu linasema umtumaini Mungu, usizitegemee akili zako, sio usizitumie, usizitegemee. Sasa ukiwa unafanya kazi za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafanya kuliko tunavyowaza, kuliko tunavyofikiri. Sasa ukishaanza kuzihusisha akili zako, huwezi tena ukamtii Roho Mtakatifu, kwa sababu anaangalia na level yako ya kumtii. Atakupa kwanza maelekezo madogo madogo, alafu kuna siku itaanza kuja yale makubwa. Sasa ukishakuwa umekuwa katika wana vizuri, Sasa kama tu kitu kidogo kama ajiri mtu huyu, unataka mtu awe ameshakuja complete, hiyo itakusumbua sana kwa kweli.
ukiwa mwaminifu na yale madogo katika kumtii Roho Mtakatifu.
Kwa ukiwa unamtii Roho Mtakatifu, akili zako kidogo unatakiwa uzifreeze, yani zisihusike sana.
Naam, asante sana kwa majibu mazuri. Ninaamini kwamba vijana wengi wanapata majibu ya kutosha kabisa kutoka Kijiweni na Roho Mtakatifu siku ya leo, na tunamshukuru sana Roho Mtakatifu kwa ajili yako. Lakini pia ningependa kufahamu kiundani kidogo kati ya biashara na utumishi unaofanya, kama ambavyo umesema kwamba uko katika huduma ya kuwafariji na kuwatia moyo wana wa Mungu. Ni kati ya haya mawili kipi ni kipaumbele kwako au kipi kinaanza kwanza?
Naweza nikasema kati ya vitu viwili hakuna kinachoanza kwanza.
Ndio.
Kinachoanza kwanza ni mahusiano yangu binafsi na Roho Mtakatifu, kwa sababu kitu chochote ambacho nikiwepo nacho mimi na Roho Mtakatifu, nikishafika kwenye kilele, yani overflow, kuna kitu kinazaliwa.
Naam.
Huduma yangu imezaliwa, sio kama nilipenda au sio kama nilipanga fulani nikafariji watu, no, hapana, yes.
Kwamba nitafanya hivi saizi nikafariji watu.
Hapana, yani hiyo ilikuwa ni matokeo ya ushirika wangu na Roho Mtakatifu.
Naam.
Baada ya kupitia vitu vingi, yeye mwenyewe akawa mfariji wangu mkuu sana. Kuna siku akaniambia, kafariji watu wangu. Tena aliniambia kwa Kiingereza, encourage my people. Yes, encourage my people. Nikasema huyu anasemaje tena? Hapo kitu cha ajabu kikatokea. Nikiwepo dukani kwenye biashara, napata watu ambao wakishanunua wanaweza kunielezea matatizo yao. Yani out of nowhere wananielezea matatizo yao, alafu na mimi najikuta nina maneno ya kuambia hapo hapo ambayo yanawatia moyo. Kwa hiyo huduma yangu ilizaliwa kwa namna hiyo. Sasa ukiweza kuniambia kwamba kati ya biashara na huduma kipi kinaanza, nitakwambia hakuna kinachoanza.
Vyote vinakwenda sambamba.
Kinachoanza ni mahusiano yangu na Roho Mtakatifu. Ile tunaposhirikiana kuna kitu kimezaliwa, kikazaliwa biashara. Baada ya hapo ikazaliwa huduma, na vyote vinaenda sambamba. Kwa sababu naweza nikasema namtumikia Mungu katika biashara, namtumikia Mungu kwa huduma. Vyote viwili vipo kwa pamoja.
Viko sambamba. Kama ni inawezekana kabisa kumtumikia Mungu katika biashara na kumtumikia Mungu katika huduma, kwa nini isiwe kitu kimoja kwamba sasa nimtumikie tu Mungu kwenye biashara au nimtumikie Mungu kwenye huduma, kwa sababu vyote lengo ni moja?
Viko sambamba. Inawezekana, inawezekana.
Kwa nini yote mawili na sio moja kwanza?
Nadhani kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi kinaendelea, naweza nikasema Mungu anahitaji watu kwenye shamba.
Naam.
Kwa akiona mtu ambaye yupo tayari, kuna mtu anaweza akapewa majukumu hata 5 kwa pamoja akawa anayafanya. Lazima biashara ziende, lazima watu wawe watiwe moyo. Hapo hapo lazima kuna roho zikaokolewe. Mungu anaenda kuwatuma wainjilisti. Roho zikishaokolewa, kuna wachungaji wa kulea zile roho, kuna mitume wa kuwakuza na kuwafundisha. Sasa Mungu akishakuwa anaona kabisa kuna vitu vinapungua, ataweza akasema huyu dada, wewe ni mtangazaji, lakini pia wewe ni mfanyabiashara, unapewa vyote viwili kwa pamoja, kwa sababu lazima vyote viende kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Na sio hivyo tu, hata Mungu, Yesu Kristo alivyokuja duniani, kuna mfano aliutoa. Kuna watu walipewa talanta, baada ya hapo akawaambiaje? Occupy till I come. Yaani tunatakiwa tuwe tusambae kila mtu, tusambae kila mahali, tuteke nyara. Kwenye burudani tupo, kwenye elimu tupo, kwenye michezo tupo. Sasa kama kuna upungufu wa watu, ruksa. Kama calling yako inaruhusu, unaweza ukafanya vyote viwili kwa pamoja, japokuwa zamani kidogo kuna asili ya wito hairuhusu kufanya vyote viwili kwa pamoja, ila kama asili ya wito wako inaruhusu, why not? Unaweza ukavifanya vyote kwa pamoja.
Kwa sababu imekuwa ikijulikana na watu wengi kwamba huwezi ukamtumikia Mungu ukawa unafanya biashara au unafanya mambo mengine. Yaani hauwezi ukawa unamtumikia Mungu katika huduma lakini pia ukawa na mambo mengine unayofanya nje ya huduma. Ni jambo ambalo linaonekana haliwezekani kabisa. Leo unamwambiaje kijana ambaye ana wito wa Mungu, na Roho Mtakatifu amemuita kwa ajili ya huduma, lakini pia ana biashara, ana mawazo ya biashara, ana mawazo ya kampuni ambayo anatamani kuyafanyia kazi, hasa akiwa bado ni kijana? Na wengi tuna opt kwamba bora nifanye kwanza biashara, nipange maisha, siku nikianza wito sitaweza kabisa kufanya haya mambo. Unamwambia, unazungumza vipi na huyo kijana siku ya leo?
Mimi naona tu usimbanie Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu anataka kukutumia kwa nafasi kubwa, mpe nafasi.
Naam.
Yesu alikuwa anazungumza sana kwa mifano. Alisema kuna tajiri moja aliwapa watu, mwingine alipewa talanta 5, mwingine alipewa 1, si mwingine alipewa 3. Roho Mtakatifu anaangalia na capacity yako, kama nilivyosema. Kuna muda utapewa kazi 5, fanya zote kwa pamoja. Akiangalia capacity yako kwa sasa inaruhusu 1, atakupa 1. Sasa usilazimishe. Kama wewe ni umepewa kazi moja, ifanye kwa uaminifu mpaka mwisho. Lakini kama Roho Mtakatifu amekuitia vitu vitatu, usijibane na usimbanie. Kuna watu wengi sana wanasubiri tu useme ndio kwa Roho Mtakatifu. Kuna watu kwenye biashara wanakusubiri, kuna watu wanasubiri ufungue kampuni, kuna watu wanasubiri uanzishe kituo cha watoto yatima. Hapo hapo wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo usiende kwa mazoea ukiwa unafanya kazi na Roho Mtakatifu. Unaweza tu umetoka kufungua shule, ndani yako ukapata kitu kingine tena, Roho Mtakatifu akakuwekea. Kama una uhakika ni sauti yake, fanya, wala usiogope.
Na hakuna ambacho unaweza kukifanya bila kuwa na ufahamu sahihi wa Roho Mtakatifu. Basi unaweza kujipatia vitabu vyako ili kujijaza na ufahamu. Kitabu cha Maombi ndani ya Ufalme wa Mungu, Kao la Raha, kilichoandikwa na Mtume Wilbert Robert Maridadi. Lakini pia unaweza kujipatia kitabu chako cha My New Home House of Grace kilichoandikwa na Mtume Patson Justin Munanka. Lakini pia unaweza ukakipata kitabu chako cha My Father's Blessing kilichoandikwa na Mtume Venita, moja kwa moja kutoka Kijiweni na Roho Mtakatifu, ama wasiliana na namba za simu kama zinavyoonekana katika tangazo hili. Mwana wa Mungu, ni kurejeshe nyuma kidogo pale tulipokuwa tukizungumzia swala la jina la biashara ambayo unaifanya kwa sasa, Ageless, si ndio? Na tukazungumza moja kwa moja ya kwamba Ageless jina lilikuwa likibeba maana ya muendelezo na isiyo na ukomo, na tunajua kabisa swala lenye muendelezo na lisilo na ukomo linafunua urithi, swala la urithi. Sasa kwa sababu umetueleza vizuri kabisa chimbuko la hii
Of God is moving this place. The Holy Spirit is moving in this place. The Spirit of God is moving in this place. The Spirit of life is moving An overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of joy.